شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي والنعيمة.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa napenda kuwapongeza kwa kuweza kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona tena na kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wa mwaka huu, mwaka 2022. Ndugu zangu, wapo wengi ambao walikuwa wana matumaini, shauku, hamu ya kuweza kuudiriki mwezi huu ili nao waweze kudiriki ibada hii ya mwaka huu ya funga ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kujumuishwa nasi wawe ni miongoni mwa wale wenye kupata faida, kheri, baraka za mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, katika darasa zetu za mwezi huu wa Ramadhani zitakuwa sambamba moja kwa moja na hutuba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hutuba ambayo alikuwa akiwahutubia masahaba wake baada tu ya kuandama mwezi huu wa Ramadhani. Hutuba yenye maana nzito, hutuba yenye mafahimu mapana, hutuba yenye ujumbe ambao ni wenye kubeba kila kheri inayopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Insha Allah, nasi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuchambua kimoja baada ya chengine, na litakuwa ndilo darasa letu kwa mwezi huu wa Ramadhani insha Allah, panapo majaliwa. Katika hutuba ambayo imepokewa kwa sanad mu'tabar, sanadi isiyokuwa na shaka ndani yake, ikipokewa kutoka kwa Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Al-Imamu Ridha akiipokea kutoka kwa baba zake moja kwa moja kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, naye moja kwa moja akimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa ni mwenye kuisoma hutuba hii kwa masahaba wake, hutuba ambayo ujumbe wake ni wenye kutuenea sote ambao tupo katika ardhi hii, ujumbe wake ukiwa unakusudia wote wale ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad baada ya kuingia mwezi huu wa Ramadhani, Mtume Muhammad anawaelekea umma wake, anawaelekea masahaba wake na kuwaambia ayuha nnas. Angalia khitab ambayo Mtume Muhammad anaitumia kuwahutubia masahaba wake. Mtume Muhammad hakusema ayuha almu'minun. Mtume Muhammad hakusema ayuha almuslimun. Mtume Muhammad amesema ayuha nnas, enyi watu, innahu kad aqbala ilaikum shahrullah, Umewajilieni nyinyi mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad katika hutuba hii kuna vitu vitatu muhimu ambavyo vitu hivyo vimeandamana pamoja na mwezi huu wa Ramadhani. Mtume Muhammad anaviashiria kimoja baada ya kichengine kwamba enyi watu, mwezi wa Mwenyezi Mungu umewajilieni. Mwezi huu wa Mwenyezi Mungu haukuwajilieni hivi hivi, bali umewajilia nyinyi na vitu vitatu. Kitu cha kwanza bilbarakati, kwa baraka. Kitu cha pili warahma, na rehma. Kitu cha tatu walmaghfira, na maghfira, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani, sifa ya kwanza ambayo Mtume Muhammad anatupa katika hutuba hii kwamba huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na mwezi huu umewajilieni ukiwa umesuhubiana na vitu vitatu muhimu. Vitu hivi vyote ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi waja wake. Kitu cha kwanza ni baraka, la ilaha illa Allah. Mwezi huu ni mwezi wenye baraka tele zilizojaa. Unaporejea katika dua za mwezi huu wa Ramadhani za kila siku, dua ya siku ya 18, unamuomba Mwenyezi Mungu akuzindue wewe kutokana na baraka zinazopatikana katika usiku huu wa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Aqbala ilaikum shahrullahi bilbaraka, kwa baraka. Kitu cha pili warahma, na rehma, la ilaha illa Allah. Rehma mwenyewe Mtume Muhammad akiwa ni rehma, lakini vile vile mwezi wa Ramadhani anasema kwamba mwezi huu ni rehma kwa waja wake. Mwezi huu ni rehma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu ni rehma kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Na kitu cha tatu walmaghfira, na msamaha. Waja wa Mwenyezi Mungu wanasamehewa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Waja wa Mwenyezi Mungu makosa walioyafanya Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani anawasamehe yale makosa yao. Lakini je, ni waja wote? Na hii ndiyo nukta muhimu ambayo sisi inatupasa tuiangalie. Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mtume Muhammad anatufahamisha kwamba mwezi huu umejawa ni baraka, umejawa ni rahma, umejawa ni maghfira. Je, ni watu wote wanapata haya maghfira? Je, ni watu wote wanapata hii rahma? Je, ni watu wote wanapata hii baraka iliyokuwepo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Na hapa ndipo, hii ndiyo nukta muhimu ambayo yatupasa sisi tuwe ni wenye kuizingatia, kwa sababu leo hii mwezi huu wa Ramadhani utaisha hali ya kuwa wewe bado madhambi yako yako pale pale, hali ya kuwa wewe haujapata rehma yoyote, huruma yoyote ya Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hali ya kuwa haujapata baraka yoyote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siku zako zilikuwa ni ngumu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani riziki yako ilikuwa ni ya tabu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani iftari yako ilikuwa ni ya tabu. Hakuna baraka uliyoipata. Baadaye unarejea kusema kwamba Mtume Muhammad ametuambia kwamba huu mwezi ni wa baraka, lakini mbona leo hii mimi sijapata baraka zoyote? Ni kwa nini mimi maisha yangu yalikuwa ni magumu? Hapa watukufu wa Islamu, kuna nukta ambayo ni muhimu yatupasa sisi sote tuizingatie. Vinapotokea vitu kama hivi, ni lazima tuzirejee nafsi zetu, ni lazima sisi wenyewe tujirejee. Na ndiyo pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika hutuba yake hii hii kuna nukta muhimu ambayo anatuashiria. Endapo nukta hii tutaizingatia, basi hizi baraka, hizi rahma, haya maghfira yatakuwa ni yenye kutupata sisi. Nukta hiyo nayo ni ipi? Kuna nukta mbili muhimu Mtume Muhammad anaziashiria.
Nukta ya kwanza anasema fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa. La ilaha illa Allah. Mwezi wa Ramadhani, kitu cha kwanza ni kuitakasha nia yako, ni kuwa mkweli katika nia yako. Miezi yote imepita, mambo mengi umeyafanya, vurugu nyingi umezifanya. Rejea kwa Mola wako, nia yako iwe ni safi, nia yako iwe ni thabit, nia yako iwe ni ya dhati. Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira, na nyoyo zilizotakaswa, nyoyo zenye kutakasika. Mwezi wa Ramadhani unaingia, mtu ana kinyongo na mwenzake. La ilaha illa Allah. Mwezi wa Ramadhani unaingia, mtu ana hikidi, ana kifundo, hasemani na mwenzake. Mtu akisalimiwa na mwenzake haitikii salamu. Mtu yuko na jirani yake, hajui hata jirani yake amelala vipi, ameamka vipi. La ilaha illa Allah. Qulubun tahira, nyoyo zenye kutakasika. Mwezi wa Ramadhan, hivi vitu tukivizingatia, haya mambo matatu tuliyoyataja, baraka, rahma, maghfira, yote yatakuwa ni yenye kukushamili. Umuombe Mwenyezi Mungu kitu gani? Kitu chengine cha tatu anatuashiria Mtume, ili tuweze kushamil katika baraka, katika rahma, katika maghfira, tumuombe Mwenyezi Mungu kitu gani? An yuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu awafikishe, awape taufiki muweze kuifunga funga ya mwezi huu wa Ramadhani. Hii ni taufiki, ndugu zangu. Kuna wengine ambao walitamani waweze kujumuika nasi katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini hawapo, hawajapewa taufiki hii, wengine wakiwa ni wagonjwa, wengine wakiwa wameshatangulia mbele za haki, wengine wakiwa wapo safarini, wengine wakiwa kadha wa kadha wa kadha. Ala kulli hal, sio wote waliopata taufiki ya kuweza kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Kitendo cha kuweza kufunga mwezi huu wa Ramadhani kinahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili saumu yako iwe ni makubul, iwe saumu yako ni saumu ambayo haina mafundofundo ndani yake, kunahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakikana umuombe Mwenyezi Mungu kwa nyoyo iliyokuwa ya ukweli, kwa nia iliyokuwa ya ukweli na moyo uliokuwa mtaharifu. Umuombe Mwenyezi Mungu kitu gani? An yuwaffiqakum lisiyamihi, muweze wa tilawati kitabihi. La ilaha illa Allah. Kitu cha pili ni kusoma Qur'an. Hii nayo inahitaji taufiki. Yupo mtu kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 30 hata Suratul Fatiha kama ameisoma basi ni kwenye swala. Kama amesoma Suratul Ikhlasi basi ni kwenye swala. Ukitoa kwenye swala hakuna alichokifanya. Watukufu wa Islamu, hivi vitu ili tuweze kuvipata inabidi nyoyo zetu ziwe ni safi. Mwezi wa Ramadhani tusiugeuze kwamba ndiyo mwezi wa kuweza kuandaa series. Mtu anaandaa series kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo ataangalia hizi series zake. Hapana, hatuwezi kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani tusiugeuze kwamba ndiyo mwezi wa mtu anaenda kuandaa, anaenda kununua boksi tatu za karata ili aweze kupoteza saumu kwa kucheza karata. La ilaha illa Allah. Hatuwezi kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani tusigeuze kwamba ndiyo mwezi ambao tunaenda vijiweni kucheza draft, kucheza bao, kucheza dhumna na vitu vingine. Hapana, hatuwezi kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhan inatakikana mtu umuombe an yuwaffiqakum lisiyamihi wa madha wa tilawati kitabihi. Ni mwezi wa kusoma Quran. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, la ilaha illa Allah, Qurani ambayo ni uongofu kwa watu. Kwa hiyo utakapokuwa umemuomba Mwenyezi Mungu kwa nia ya kweli, umemuomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wako ni mtaharifu, ukamuomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki uweze kuifunga Ramadhani, uweze kusoma Qur'ani, utakapoipata taufiki hii ndiyo pale utakuwa ni mwenye kujumuishwa na hii khutba ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad, khutba ambayo inayosema kwamba ala aqbala ilaykum shahrullahi bilmaghfira bilbaraka warahma walmaghfira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anaendelea kwa kusema shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, la ilaha illa Allah, kwamba mwezi huu wa Ramadhani mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Mwenyezi Mungu ndiyo mwezi bora zaidi kuliko miezi yote. Ubora wake unapatikana vipi? Kwa sababu gani Mtume Muhammad anasema kwamba huu mwezi ndiyo bora zaidi? Wa ayamuhu afdal al-ayyam, na masiku yake ni bora zaidi, ni masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku mengine. Kwa sababu gani? Vile vile anasema kwamba na saa zake zina saa zinazopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani ni saa bora zaidi kuliko miezi mingine. Kwa nini hivi vyote vimo ndani ya mwezi wa Ramadhani? Jawabu ni moja tu. Mtume Muhammad anatuambia kwa sababu mwezi huu ni mwezi ambao huwa shahrun duitum fihi ila dhiyafati llah, la ilaha illa Allah, kwamba mwezi huu wa Ramadhani nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo ameandaa mwezi huu wa Ramadhani na nyinyi ndiyo wageni wake aliyowaalika. Shahrun duitum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao mmealikwa na Mwenyezi Mungu, njooni wageni wangu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya kuwaalika akawapa zawadi ya vitu vinne muhimu, akawapa zawadi ya vitu vinne muhimu zaidi, kwa sababu kama nyinyi ni wageni wake, kitu cha kwanza baada ya kwamba amewaalika, kitu cha kwanza alichowapa akawaambia waja wake kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, pumzi mnazozipumua nyinyi, kila pumzi unaoitoa ni sawasawa na kunisabihi mimi. Zawadi ya kwanza hiyo, mwenyeji anampa mgeni wake, anfasukum fihi tasbih. Zawadi ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatupa sisi kama wageni wake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, anasema kwamba katika mwezi huu hata ukichoka, ukilala, usingizi wako mimi na uhesabu kwamba ni ibada. Hii haipatikani katika mwezi mwingine wowote isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Zawadi ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu anatupa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, anasema kwamba matendo yenu mnayoyafanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, basi matendo yale mimi nimeyakubali, nimeyakubali. Na zawadi ya nne ambayo ni muhimu zaidi ambayo Mwenyezi Mungu anatupa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, wa duaukum fihi mustajab, dua zenu mnazoziomba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani mimi ninazijibu. Kati ya dua yako wewe na Mwenyezi Mungu hakuna pazia. Laisa bainahu wa baina Allahi hijab, Mwenyezi Mungu anaijibu moja kwa moja. Kheri hizi ametupa kwa sababu yeye ndiyo mwenyeji na sisi ni wageni wake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Huwa shahrun duitum fihi ila dhiyafatillah, kwamba ni mwezi ambao umeitwa nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watukufu wa Islamu, mwezi huu wa Ramadhani Tusiugeuze kwamba ndio mwezi wa kufanya puo, tusiugeuze kwamba ndio mwezi wa kusengenyana, tusiugeuze kwamba ndio mwezi wa kufitinishana, tusigeuze kwamba ndio mwezi wa kusema urongo, tusiugeuze kwamba ndio mwezi wa watu kufanya dhulma na mambo mengine, bali mwezi huu ni mwezi ambao ni hadia, ni zawadi tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya ibada, ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu, ili tuweze kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwani Mtume Muhammad, tukiwa tunamalizia na hii khutba, anasema mtu muovu ni yule mtu ambaye mwezi huu wa Ramadhani unaisha na hali ya kuwa hajasamehewa na Mwenyezi Mungu. Fa inna shaqiya, kwani hakika ya mtu muovu, man hurima ghufrana Allahi fi hadha ash-shahri al-azim, ni yule ambaye amenyimwa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kupata msamaha wake ndani ya mwezi huu mtukufu. Wa ilahuna aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.